Kuna video nyingi ambazo nimeziona mtandaoni za jinsi ambavyo mnafanya kampeni, lakini kabla ya kuingia kwenye mbinu ambazo mmekuwa mkitumia, labda mnaweza kwa kwanza kutueleza tu ni nini haswa ambacho kiliwachochea kuingia kwenye siasa. Nikianza na wewe mwalimu, umekuwa darasani kwa miaka mingi, ni nini hiki ambacho kilikufanya uhisi kwamba sasa nataka kwenda kutetea maslahi ya wananchi katika Senate?
Asante sana Mashirima. Ninapoangalia matokeo ya vijana wetu katika yale yaliyotangazwa juzi, naona wale vijana wako na ndoto kubwa kubwa sana, na najikuta nilikuwa pale pale miaka mingi iliyopita, nikawa na ndoto ya kuwa mwanasheria ambayo kwa sababu ya vikwazo na pingamizi nyingi sana sikuweza, na nikasema ya kwamba baada ya kufundisha kwa miaka mingi, wacha nirudie ile ndoto yangu kuwa mwanasheria, lakini mwanasheria wakati huu ni mwakilishi na mtetezi wa haki za yule mnyonge ambaye ako kule mashinani katika gatuzi la Kirinyaga.
Naam, bila shaka. Nimo, wewe umekuwa mwakilishi wa wanafunzi katika vyuo vikuu, sasa unataka kuwa mwakilishi wa kike katika bunge, haswa katika kaunti ya Wajir.
Naam. Naam.
Ni nini hiki ambacho kilikufanya uhisi kwamba kutoka kuwakilisha wanafunzi sasa unaweza kuwakilisha kaunti nzima?
Asante sana Mashirima kwa kutuita leo hapa. Nimeingia siasa ya Wajir kwa sababu naona kama wakati nilikuwa student leader nilifanya kazi kubwa sana, manake wajua huko nyumbani si kila mtu amesoma, ameenda shuleni, lakini kuongoza vijana ambao wamesoma ni kichwa ngumu sana, kwa sababu hao wenyewe ni wajuaji, wanajua kila kitu. Kwa hiyo nimesema wacha nipeleke ile elimu kidogo ambayo nimeshika kutoka uongozi wa wanafunzi nipeleke kule nyumbani. Na sasa hivi ukiangalia Northeastern hamna vijana representation yao, kwa sababu kila presidential candidate akienda huko ama mwanasiasa yoyote anaenda anatafuta wazee. Kwa hivyo sisi vijana hatuna nafasi. Nataka nipiganie hii wakati kwa sababu nataka vijana pia waingie bungeni.
Naam, bila shaka. Jane Mwihaki, wewe mara ya kwanza nadhani ulinitajia ni kwamba ulijaribu siasa katika uchaguzi mkuu wa 2013 na wakati huo ulikuwa mgombeaji wa kujisimamia.
2013. Ndiyo.
Sasa hivi ni nini ambacho kimekufanya unataka kuingia kwenye siasa, lakini sasa siasa ya chama?
Haya, kwanza na wasalimu wote wa Kenya na wana Nairobi, nikisema Mungu wetu awabariki hata Citizen kwa kutuita mahali hapa. Na mimi naitwa Mheshimiwa Jane Mwihaki Githaiga. Umeuliza swali nzuri. Ni nini kwanza ilikuwa msukumo? Msukumo wangu mwaka wa 2002 nikaitwa niwe mwinjilisti, nikaambiwa niwache kazi
Ehe, ukaambiwa na nani?
na Mungu.
Ehe.
Mimi ni mwinjilisti, hata nikifanya siasa zangu nafanya tu na huyu Mungu wangu.
Ehe, unaanza na Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Kwa sababu ukiangalia katika Romans 13, mimi niko hapa kwa sababu ya Wakristo, kama vile wenzetu hapa wako sababu wataongelesha pia Waislamu. Naongelesha Wakristo kwa sababu Mkristo amenawa mkono hata kisiasa, anasema ni chafu. Tuende kule na damu ya Yesu na tukaioshe. Kwa sababu mambo ambayo yalinivutia mimi ni kwa sababu nilipewa watoto mayatima wa kusomesha na wakamaliza, wakimaliza nimechoka, nimeuza kagari, nimetembea mguu. Tena nikapatiwa kazi ingine ya kuelimisha watu, ndio nataniona hapo kwa mabasi, utaniona kwa door to door miaka 18 kuanzia mwaka 2004. Nataka nimshukuru baba yangu Bishop Dr. Stephen Mutua wa Eagles Christian Church aliyeona hilo call, wito ndani yangu. Sasa tulikuwa na mambo ambayo haiendi vizuri katika nchi yetu ya Kenya. Ukiangalia watoto mayatima, hii shida haitawahi isha mwalimu, bali kuwe tu na jambo litawekwa kwenye bunge.
Kwamba masomo inaweza kuwa bure. Kama Amerika, masomo ni bure. Hata uniform tusinunue, kwa sababu si ati kusema tu watoto watakuwa tu raudi, lakini ila tuondoe ujinga. Sasa kwa nini hii muda ama hii wakati nimeona niingie chama? Ni kwa sababu nilipokuwa tulikuwa kwa maombi, ninaongoza kikosi cha waombaji nchi yetu ya Kenya, tuko na intercessors. Na wakati tumemaliza 30 days of prayer and fasting, Bwana alininenea. Sorry, nitasema tu vile ilivyo, usikasirike nikisema Bwana.
Ni sawa tu, ni sawa tu, unaeleza stori yako. Ehe.
Akaniambia yule ako na zile sera zako, zile mahitaji yako, ile kilio chako cha moyo, ni mtarajiwa Rais Raila Amolo Odinga. Na Mungu akaniambia nimemchagua yeye aende aongoze nchi ili tuwe na masomo ya bure.
Kwa hivyo wewe ukaona ndio maana ukaingia katika chama cha ODM.
Ndio nikaingia ODM.
Aha, aha.
Yes.
Naam.
Mwanaisha, kwa upande wako wewe, tulikutana miaka karibu 10 iliyopita wakati ambapo mimi mwenyewe nilikuwa naingia katika taaluma hii, na umekuwa kwenye runinga zetu miaka hiyo tukitangaza habari, ukiwa unatangaza taarifa kuhusiana na hata kaunti ya Kwale, zile shida ambazo zilizoko na jinsi ambavyo viongozi eneo hilo kwengine wamezembea, kwengine wamefanya vizuri. Ni nini hiki ambacho kilikufanya raundi hii ukasema sasa mimi sitaki tena kutangaza habari, nataka kwenda kuchaguliwa mimi kama kiongozi ili kutoa mwelekeo?
Naam, shukran sana Mashirima Kapombe. Kwanza mimi kwa majina ni Mwanaisha Chidzuga na wania kiti cha ubunge wa Matuga kupitia chama cha UDA. Msukumo wangu kutoka kwenye wanahabari kwenda mashinani. Mimi ni mzaliwa wa Matuga. Changamoto zetu kubwa: maji, elimu kwa vijana, ukosefu wa ajira kwa vijana, maendeleo, miradi hawahusishwi. Gavana wetu aliye kwa sasa Bwana Mvurya alisukuma sana Kwale County tukafika nambari 2 Kenya nzima, lakini katika uongozi wa maeneo bunge bado eneo bunge la Matuga linazembea sana. Mimi ni mwanamke, mimi ni mtoto wa kike. Matuga is one of the marginalized areas. Kina mama kufikia sasa bado wanakesha visimani wakiteka maji. Mimi kama mwanahabari nimetembea hii Kenya, nikaona wenzetu wanafanya nini, wenzetu wabunge wao wanawafanyia nini, lakini ikija kule kwetu nyumbani tunaachwa nyuma miaka 55. Nikasema no, wakati umefika pengine nitumie uzoefu wangu na exposure nilionayo katika maeneo niliyotembea na viongozi hapa nchini ambao nimeweza kuwasiliana nao, kushirikiana nao, niige mawili matatu, niregeshe Matuga ili mwenyeji wa Matuga, kijana wa Matuga, mwanamke wa Matuga aseme hata mimi vile vile naweza. For me, msukumo wangu ni kuleta mabadiliko ya kweli.
Naam.
It is sad ya kwamba tumeachwa nyuma sana na wenzetu wanasonga mbele kila kukisha. Kwa hivyo kwangu ni kwamba mabadiliko ya kweli, na siku zote nasema mwanamke mama hachagui, habagui, ni mlezi, ni mtetezi, ni mkombozi. Tunaikomboa Matuga round hii.
Na kuona kweli pia kazi ya wanahabari ni kusaidia katika kuuza sera.